Ebana, jana kuna video moja ambayo ilisambaa sana, na video hii taratibu ikaanza kusambaa Tanzania hapa, ikahamia Kenya, ikahamia Uganda, na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya video ambazo zinaongelewa duniani kote, na video hii inamuonesha Diamond Platnumz. Unajua wiki iliyopita Diamond Platnumz alikuwepo Marekani na alikuwepo huko kufanya ziara kwenye platform mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini pia alipata bahati ya kufanya show kubwa kabisa inaitwa Summer Jam. Sasa msanii Diamond Platnumz alipata bahati pia kuingia kwenye maduka makubwa kabisa kufanya shopping na vitu kama hivyo. Sasa kuna hiyo siku ambayo alienda kufanya shopping kwenye hili duka kubwa kabisa, na alipotoka pale nje akakutana na kijana wa TikTok ambaye anafanya interview za watu maarufu na vitu kama hivyo. Sasa huyu kijana akawa anamuuliza maswali mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza msanii Diamond Platnumz, na kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anaongea hapa, watu wengi, asilimia kubwa ya Watanzania na watu mbalimbali kutoka nchi za Afrika wanasema hapa Diamond Platnumz ametuangusha kwenye swala zima la Kiingereza. Sasa bana, utasikiliza hii hapo video. Hii hapa video inapatikana Instagram. Ukiingia kwenye page mbalimbali za udaku utakutana hii hapa video, lakini watu wengi wanashangazwa na namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ameduaa baada ya kujibu maswali, na watu wengi walikuwa wanahofia kwamba Wakenya wakiona hii hapa video wataongea sana kwamba Tanzania hatujui Kiingereza na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri Wakenya wameitazama hii hapa video na wenyewe wamesema kwamba huyu mtangazaji ambaye alikuwa anamhoji Diamond Platnumz hapa ni kama alikuwa anaongea Kiingereza ambacho si Kiingereza ambacho sisi tunajua. Alikuwa anaongea kile Kiingereza cha mtaani zaidi, ndio maana ilimpa wakati mgumu sana msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa hapa somo liwe kwa Diamond Platnumz kwamba itabidi aweze kuwa anajichanganya na aweze kuwa anaangalia zile movie fulani zile ambazo zitasaidia Kiingereza chake kitanuke zaidi na ajue matamshi vizuri kabisa, kwa sababu jambo ambalo lilimkuta hapa Diamond Platnumz hadi kijasho kilimtoka namna ambavyo alikuwa anajibu na vitu kama hivyo. Ni wazi kabisa watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli, na alitamani hii hapa interview isitishwe, na kwa bahati nzuri interview hii ilisitishwa na msanii Diamond Platnumz hakuweza kuendelea hapa, akasonga mbele. Lakini watu wengi wanasema hapa si kosa la Diamond Platnumz, ni kosa la huyu mtangazaji kutumia Kiingereza cha mtaani zaidi, na alikuwa anaongea haraka haraka sana, lakini ni jambo ambalo limezua gumzo kubwa sana huko Instagram. Nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapa na uandike comment yoyote kuhusiana na kitu ambacho kilimkuta mjomba wetu Diamond Platnumz huko Marekani. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.